Says
Biblia inasema
that Job was a man that feared God.
Ayubu alikuwa ni mtu anayemcha Mungu,
And Job was shunned evil.
na Ayubu aliepukana na uovu.
But we also know that Job himself said he didn't know God.
Lakini wote tunajua kwamba Ayubu yeye mwenyewe alisema hakumjua Mungu.
He said he have heard of God.
Alisema amesikia kuhusu Mungu.
In the moment that he met God, that he started knowing God,
Kwa hiyo tangu wakati alipoanza kumjua Mungu akasema,
he said, "My ears have heard of you,
masikio yangu yamesikia habari zako,
but now my eyes can see you."
lakini sasa macho yangu yanakuona.
How can a person be faithful to someone they don't know?
Sasa inakuwaje mtu anakuwa mwaminifu kwa mtu ambaye hamjui?
Because you have your sense.
Kwa sababu wewe unao ufahamu,
You know what is right and what is wrong,
unajua jema na baya.
independent of your religion.
Kwa hiyo kuto kujali dini ya mtu,
You know what is right and what is wrong.
unajua jema na baya.
So Job, he had heard of God,
Kwa hiyo Ayubu na yeye alisikia kuhusu Mungu, lakini hakumjua Mungu,
but he didn't know God. But he knew what was right and what was wrong.
lakini alikuwa anajua jema na baya.
And the Bible says that he was running away from what was wrong.
Na Biblia inasema alikuwa anaepuka, anakimbia kilicho kibaya,
And he had a sincere heart.
na alikuwa ana moyo wa uwazi.
And that's what God wants to see in us.
Kwa hiyo na hichi ndicho ambacho Mungu anataka kione kwetu sisi.
There are many people that they are proud
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wana viburi, wanajua Biblia, wana diploma ya theolojia,
that they know the Bible. They have diploma of theology, but they don't practice what they learned.
lakini kile wanachojifunza hawaweki kwenye matendo.
And when you try to bring to them their mistakes,
Alafu unapojaribu kuwaonyesha makosa yao, wanakuzuia, wanakuambia usiongee na mimi hivyo, mimi naijua Biblia,
they stop you. "Don't talk to me about the Bible. I know the Bible more than you."
naijua Biblia zaidi yako.
Yeah, but they do not practice it.
Sawa, lakini hawaweki kwenye matendo.
So that was Job.
Kwa hiyo huyu ndo alikuwa Ayubu.
He feared God.
Alimcha Mungu, aliepukana na uovu,
He shunned evil, but he didn't know God.
lakini hakumjua Mungu.
And we already spoke to you last week.
Na wiki iliyopita tulizungumza na nyinyi, alipoteza kila kitu, wanyama wote aliokuwa nao, wale watoto 10, kwa hiyo wote wakafa, afya yake.
He lost everything. All the animals he had, the 10 children, all of them died. His health, but even though he did not deny his faith in God.
Kwa hiyo hata hivyo hajaikana imani yake kwa Mungu.
And God gave back to him everything in double.
Kwa hiyo na Mungu na yeye akamrudishia vitu vyote mara mbili.
Today, for a slightly small problem,
Yaani leo tatizo kidogo,
people, they are abandoning their faith.
watu wanaacha imani zao.
"Oh, I am in the church for so many years.
Wanasema nipo kanisani kwa miaka mingi,
I think it is a waste of time
ninafikiria ninapoteza muda
because nothing happens in my life."
kwa sababu hakuna chochote kinachotokea maishani mwangu.
We cannot forget
Kwa hiyo tusije tukasahau,
that it is very clear, the word of God,
kwa hiyo maneno ya Mungu yapo wazi kabisa
that everything we plant,
kwamba kila kitu tunachokipanda,
be it good or bad,
iwe ni chema ama kibaya, tutavuna.
we are going to reap. Yes or no?
Ndio au hapana?
So, you are reaping today
Kwa hiyo wewe leo unavuna, unavuna kile ulichokipanda,
what you planted. But you have a chance to change it.
lakini wewe unayo nafasi ya kubadilisha hiyo.
God gives you the opportunity for you to change,
Kwa hiyo Mungu anakupatia wewe nafasi ya kubadilika
for you to start reaping good fruits,
ili wewe uanze kuvuna matunda mazuri,
but not with the same attitudes.
lakini sio kwa tabia zile zile, mienendo ile.
You have to change your attitudes as well.
Mienendo yako na pia inatakiwa ibadilike.
Amina, who is understanding here?
Nani ameelewa vizuri hapa?
Yeah, pay close attention.
Sasa sikilizeni.
That is Job.
Kwa hiyo huyo ni Ayubu,
That was a